Ndugu yetu anasema mimi nimeachwa nikiwa ni mjamzito. Sasa ikiwa ni mjamzito na mimba nimeachwa, eda yangu yaisha namna gani? Mwenyezi Mungu anasema wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna, wale wenye mimba na wajawazito ajaluhunna, kumaliza eda zao, an yad'ana hamlahunna, ni kufanya nini? Ni kuzaa zile mimba zao. Kwa hiyo tupenda kumweleza dada yetu huyu kwamba ikiwa mwanamke ni mjamzito akaachwa hali ya kuwa ana mimba, basi eda yake ni kwa kuzaa mimba kama ile. Wakati wowote atakapozaa, pale kiungo cha mwisho cha mtoto kitakapotoka katika tumbo la mama, basi eda yako we mwanamke ulioachwa imefanya nini? Imemalizika hapo. Sasa itategemea kwamba uliachwa kwa siku ya kwanza ya mimba, ama uliachwa katikati ya siku za mimba, ama uliachwa kwa siku ya mwisho ya mimba. Mume wako amekwambia bana, mimi inshallah taala kulingamana na haya maisha, mimi naona mimi na wewe hatuendani tena. Kwa hiyo mimi ukijifungua tu nishafanya nini? Nishakuacha. Pap, mwanamume akimaliza kauli, mwanamke ameanza kulia, wa kunini? Mume wangu naumwa. Haya sawa, bado wafaa kuniita mume wangu, lakini fahamu pale pale ukimaliza kuzaa tu hakuna tena cha mume wangu. Eda imefanya nini? Imekwisha. Na haswa ikiwa talaka zimekuwa ni tatu, basi ndio hakuna tena kabisa cha mume wangu. Tumeelewana eh? Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa na mimba inapokuwa ameachwa, eda yake ni kwa kuzaa. Mtoto akishakumalizika kutoka yeye mzima amemalizika, basi mwanamke kama huyu ameachika. Na ni kama tulivyosema, ikiwa umeachwa kwa siku ya kwanza ya mimba, basi eda yako ni miezi 9 mpaka uzae. Na kama itakuwa mimba yako yaenda miaka 2, basi eda yako ni miaka 2. Na kwa bahati kama umeachwa baada ya siku 2 au siku moja au masaa mawili utajifungua, pale ukijifungua tu wewe eda yako imefanya nini? Imekwisha. Wallahu wa rasuluhu a'lam.